TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu TRC inakupatia. Wote, wote, Pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja. Ungana na TRC.
Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtazamaji, na ni matumaini yangu kuwa huko uliko umejibu kazi iendelee. Karibu sana katika makala mengine ya kipindi cha Reli na Matukio, kipindi ambacho mtazamaji kinakupa nafasi ya kuyatazama masuala mbalimbali yanayolihusu shirika la Reli Tanzania TRC, tukiwa na maana ya huduma, miradi yake sambamba na matukio mbalimbali yanayohusiana na shirika. Jina langu ni Hemed Mohamed, kwa niaba ya kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania TRC, na mpiga picha Agustino Bulegea, na kukaribisha mtazamaji katika makala haya ya kipindi cha Reli na Matukio. Katika kipindi cha leo hii mtazamaji, tutakuwa tukiangazia jambo moja tu kubwa. Kubwa hapa ni mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha tano. Kama ambavyo unakumbuka mtazamaji, tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, anayesimamia falsafa ya kazi inaendelea, aliweka jiwe la msingi katika kipande hiki cha ujenzi wa reli ya kisasa chenye jumla ya kilomita 341 kutoka Mwanza hadi Isaka. Leo hii mtazamaji, tutakuwa tukiangazia kipande hiki, shughuli ambazo zinaendelea mpaka sasa. Jina langu ni Hemed Mohamed, kama nilivyokufahamisha, kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea, karibu sana. Reli na Matukio ndiyo kwanza inaanza, na kama ilivyo kawaida yetu, kama kuna ambaye anakosekana hapo ulipo, basi mkaribishe asogee karibu, twende sote pamoja. Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, tumerejea tena na kipindi cha Reli na Matukio kinaendelea, na mwenyeji wetu hapa ni Engineer Machibya Masanja, meneja mradi wa kipande hiki cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Engineer, tukianzia kwanza eneo hili ambalo tuko hapa, eneo la Fela, labda kwa faida ya mtazamaji tumfahamishe tu kwamba eneo hili hasa hapa kuna nini na nini kitakwenda kufanyika hapa,
Yeah. Kwa eneo la Fela ni mojawapo ya vituo vyetu vya mizigo. Tunajenga vituo vya mizigo au tunaita marshalling yard, na vile vile eneo hili ndo tutakapojenga karakana kubwa kwa ajili ya ukarabati wa mabehewa ya mizigo ya abiria pamoja na vichwa vya treni. Kwa sasa kwenye hatua hii ya awali ya ujenzi, eneo hili tutajenga kambi moja ya kambi kubwa za ujenzi itajengwa kwenye eneo hili la Fela.
na labda pengine kama ni kitu ambacho tayari tunaweza tukawa tunafahamu, kambi ambayo itakuwepo hapa itakuwa ina ukubwa kiasi gani na ina uwezo wa kuhudumia watu wangapi hivi?
Kambi hii ina jumla square mita za mraba 60,000. Kwa hiyo ni moja kati ya kambi kubwa, japo tuna kambi nyingine kubwa ambayo iko maeneo ya Marampaka ambayo ina jumla square mita za mraba 120,000. Kwa katika ujenzi wa makambi makubwa matano tunayojenga kwenye mradi huu, hii ni mojawapo ya kambi kubwa ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba watu mpaka 2,000, na ukilinganisha na kambi iliyoko maeneo ya Marampaka itakayobeba hadi watu 4,000 katika ujenzi wetu. Bahati nzuri mradi wetu tumetumia mkataba unaoitwa sanifu na ujenzi, design and build. Kwa hiyo kazi za ujenzi na usanifu zina overlap. Ina advantage kubwa kwa sababu tulitakiwa tu design kwa miaka 3. Ukiangalia kwa kipande hiki, ingekuwa kama tuna design mpaka tuende kwenye detail design, ingetuhitaji tutumie muda wa miaka 3. Lakini sasa ukija kwenye aina hii ya mikataba ya design ya sanifu na ujenzi, unaweza ukasanifu kilomita 10 ukampa approval mkandarasi akaendelea na ujenzi wakati anasanifu kilomita zingine 10. Kazi nyingine ambayo tunaifanya sasa hivi ni hiyo ya tumeshaikamilisha ya usanifu wa njia au hii alignment. Mpaka sasa hivi tumekamilisha kwa 82% ya alignment yetu ya kutoka Mwanza mpaka Isaka. Sehemu ambayo tumebakisha ni eneo la Mwanza ambalo linahitaji kidogo concentration kwa sababu ndio tunaingia kwenye mji, tuna maviaduct na structure mbalimbali ambazo zinahitaji utulivu kuendelea kudesign na vile vile kuelekea Northport ambapo na penyewe kuna challenges za kiinjinia.
Vile vile kwa eneo la Isaka na lenyewe kuna kipande kama cha kilomita 10 na chenyewe sasa tuko kwenye hatua za mwisho, tuna kireview na kuangalia namna ya station. Sasa station ya Isaka ni strategic station, itakuwa ina linki line ya kutoka Mwanza kuelekea Isaka na inahitaji kulinki sasa line itapokea line ya kutoka Lot 4, yani kutokea Tabora kuja Isaka, na vile vile lazima tuweke future expansion ya line ya kuelekea Rusumo.
Na engineer, tunajua kwa mkoa huu wa Mwanza tunaweza tukaumithilisha kidogo hivi na jiji kubwa kama la Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba Mwanza inakuwa na tunategemea katikati ya unavyozidi kuingia katikati ya jiji ndivyo ambavyo tunakutana na msongamano na miundombinu mingine ya usafirishaji kama vile barabara na vitu kama hivyo, bila kusahau reli yetu ya zamani ile ambayo bado inaendelea kufanya kazi. Kwa upande wa Dar es Salaam tumeona tunapoingia mjini tumetengeneza madaraja marefu, daraja kwa mfano lile la Nkrumah lenye kilomita 2.5. Kwa Mwanza ikoje tunapoingia mjini? Labda mmepanga namna gani kuhakikisha kwamba tunaepuka msongamano huo kwa jiji kubwa kama hili?
Yeah, kama ulivyosema, kwenye kazi ya engineering unatekeleza kujenga mradi, lakini na kubeauty, yani kujiji ulifanya beauty of the city, unalipa jiji muonekano. Kwa kwenye design zetu zote hizi zimezingatia hayo. Na jiji la Mwanza kama ulivyosema ni moja ya majiji makubwa na ndo jiji la pili kwa ukubwa hapa Tanzania ukiondoa Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunaweka mandhari fulani ya kuonyesha kwamba reli inachangia vile vile kuliongezea muonekano wa jiji, badala tu ya kuconcentrate kwenye engineering point kwamba tuna design madaraja makubwa na kuyaweka. Sasa mradi huu ukiangalia, kama nilivyosema tutafence line yote na tutahitaji sasa kuseparate kati ya barabara na reli, aidha reli iwe juu au barabara iwe juu, au reli iwe chini barabara iwe chini. Kwenye majiji yote kama Mwanza, interest tunazozifanya tunaingia kwa hiki kitu inaitwa viaduct, muunganiko wa madaraja. Ila kwa sababu tunaenda kwenye detailed design, hiyo sasa ita reflect kwamba daraja hilo litakuwa na urefu wa kiasi gani na platform ya station ya Mwanza itakuwa aidha kwenye ghorofa ya pili au ya tatu. Kwa bado sasa tuko kwenye hiyo hatua ya usanifu, lakini kwa jiji la Mwanza kutakuwa na viaduct ambayo itakuwa inaingia moja kwa moja mpaka station. Na kwa estimate ya awali, mradi huu utakuwa na vivuko 44 vya juu na vivuko 23 vya chini au underpass. Na kutakuwa na makalavati 591. Hiyo ni estimate ya awali, lakini sasa tukienda kwenye detailed design ndio itatupa sasa uhalisia kwamba
Kwa maana ya kwamba inaweza kaongezeka zaidi au yakapungua chini ya hapo.
anaweza kaongezeka au kupungua. Kwa sasa hivi tuko kwenye ile preliminaries sasa. Yeah. Na kwa sababu mradi wetu ni lump sum contract, kwa hiyo mkandarasi ndo ana wajibu wa kudesign na kusubmit kwa client kwa ajili ya kuapproval kupitia mshauri elekezi ambaye ni kampuni ya Corel JV.
Sawa. Engineer, kuna jambo moja ambalo ningependa pia tuliulize hapa tusije tukalisahau, na Watanzania ambao ndio wenye miradi hii wengi wanakuwa na wasiwasi hivi. Tunatambua kipande cha kwanza na cha pili mkandarasi anatoka Uturuki. Kwa huku kipande cha tano ambacho ndio tunaanza sasa, mkandarasi anatoka Uchina. Wengi wanajiuliza hizi reli zitakwenda kufanana kiasi gani na namna gani tunahakikisha kwamba zote zinakuwa moja, kwa sababu awamu hii ya kwanza yote hii itakuwa ni reli moja ikitembea treni hiyo ambayo tunategemea kufika Mwanza kutokea Dar es Salaam. Namna gani unamhakikishia mtazamaji, ama tuseme tu kwamba vitu gani hasa vinatuongoza kuhakikisha kwamba kinachofanyika hapa Mwanza mpaka Isaka na kile kinachotoka Dar es Salaam kwenda Morogoro mpaka Makutupora na vipande vingine hivi vya katikati ambavyo baadaye tutakwenda kujenga ni kitu kile kile kimoja?
Yeah, mkandarasi kutoka China, awe mkandarasi kutoka Uturuki, awe mkandarasi kutoka Marekani, hata awe mkandarasi mzawa Mtanzania. Kwenye ujenzi wa reli hii tulichokiweka tuna kitu kinaitwa mahitaji ya mwajiri au employers requirement. Kwenye employers requirement mle ndo tumeweka sasa kwamba wewe ukitaka kuja kujenga reli hii tunataka standard zifuatazo zitekelezwe. Kwa sisi ambacho tunakiangalia ni design inayofanyika au usanifu unaofanyika na ujenzi unaofanyika against mahitaji ya mwajiri au employers requirement. Ukiangalia kwenye notice board pale kuna hiyo speed tuliyoweka.
Kuna hicho rail type tunaita UIC 60. Tunaposema UIC 60 kwa maana gani? Kwamba concentration ya reli, yani uzito wa reli ule ni kilogramu 60 kwa mita moja. Kwa kipande cha mita moja ukikikata kina kilogramu 60. Kwa section ya reli, concentration ya reli na vile vile composition ya hiyo reli, kwa sababu reli inakuwa na percentage ya composition za manganese ni kiasi gani, carbon ni kiasi gani, steel ni kiasi gani. Kwa hiyo hivyo sisi ndo vinavyotupa sasa uniformity, sawa, au kwa neno la Kiswahili nasema kwamba mfanano wa reli, kwamba kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, kwa hizo standard tulizoziweka kwenye hicho kinachoitwa mahitaji ya mwajiri au employers requirement.
Mfanano.
Na wakati wa utekelezaji mkandarasi atafata hayo mahitaji ya mwajiri kutekeleza mradi huu kwa expectation za mwajiri kupitia hiyo employers requirement. Kwa hiyo mimi niwatoe wasiwasi kwamba issue sio mkandarasi kutoka China, issue sio mkandarasi kutoka Uturuki, issue sio mkandarasi kutoka Tanzania na issue sio mkandarasi kutoka South Africa. Mkandarasi yeyote atatekeleza kwa mujibu wa mahitaji ya mwajiri ama employers requirement. Yes.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, kama ambavyo umemsikia hapo Engineer Machibya, bila shaka utakuwa umetokwa na wasiwasi, na ameeleza hapa namna ambavyo tunahakikisha kunakuwa na mfanano wa vipande vyote hivi kitaalamu. Amezungumza hapa hata kama mkandarasi angetoka sehemu yoyote, hata kama angekuwa anatoka Ungumarwa huko, bado kinachotengenezwa kikikuwa ni kile kile, kwa sababu kuna viwango ambavyo mwajiri anahitaji na kila anayejenga reli hii inamlazimu kufuata hivyo. Kwa hivyo hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Engineer, swala moja la mwisho ambalo labda tuliangazie nalo kwa kipande hiki cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, utekelezaji wake tunaweza kusema sasa kama vile tumekuwa wageni Mwanza, japokuwa TRC kwa maana ya shirika tuko hapa muda mrefu kwa sababu ya reli ya ile ya mita gauge, lakini ningependa kufahamu labda wakazi na wenyeji wa Mwanza namna gani mnahusiana nao na unaonaje mapokezi yao katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa?
Yeah, shauku kubwa ya Tanzania ni kuiona reli hii ikifanyika, na mapokezi ya wananchi wa Mwanza, mikoa ya Shinyanga, Simiyu, tumekuwa na mapokezi mazuri sana, na wananchi wanachotaka wapate kazi na vile vile waione reli hii ikitekelezwa kwa haraka. Sisi kwa kweli hilo tunawashukuru, na mapokezi yetu yamekuwa ni mazuri kuanzia ngazi ya mkoa. Tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana na wakuu wa mikoa wa mikoa yote hii mitatu, na hawa ni wadau kwenye mradi huu. Mwananchi ni mdau, uongozi wa mkoa ni wadau, uongozi wa wilaya ni wadau, mpaka uongozi wa vijiji ni wadau, na mwananchi mmoja mmoja. Mimi nilichokiona ni kitu cha ajabu sana kwamba wananchi wanaona wamechelewa. Kwa hiyo sasa sisi kazi yetu kama TRC ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha mradi huu unatekelezwa, na wanachotaka wakione ni reli ikitandikwa, na sisi tuwahakikishie kwamba kama wanavyo shauku yao ya kuwa na reli, na sisi tuhakikisha kwamba reli hii inatekelezwa kwa wakati na kwa mujibu. Tunachokiomba kwa wananchi waendelee kutupa ushirikiano huo huo. Kwa mathalan, tulivyokuja kuanza kutoa maeneo kwa ajili ya ujenzi wa kambi, wananchi walikuwa tayari kutupa maeneo kwamba nyie kwa sababu mmeshachukua details za maeneo yetu, basi endeleeni na ujenzi wakati sisi tunasubiria pesa zetu kulipo. Hilo ni jambo moja zuri sana na ni kubwa sana kwa wananchi wetu kuamua kutupa ardhi hata kabla ya kuwalipa ardhi yao. Kwa hiyo tulichukua ardhi na tukaendelea na kazi. Hatukuweza kuyaondoa majengo sababu walikuwa wanaendelea kuishi maeneo hayo, lakini masuala ya clearance, design za kemu zitakaje, walitupa nafasi ya kuaccess maeneo yao. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwaomba na kuwasisitiza kwamba waendelee kutupa support kubwa kama hii ili mradi huu utekelezwe kwa wakati. Na mradi ukitekelezwa kwa wakati, maana yake tunaipata thamani ya pesa ya mradi huu na wananchi wanaipata huduma hii kwa wakati.
Na engineer, umezungumza hapo kuhusiana na wananchi, na tunapogusa eneo hilo, bila shaka kila mmoja anapotazama miradi kama hii anafikiria eneo moja la ajira, na tunatambua ya kwamba Mwanza ina wakazi wanaokadiriwa kufikia pengine inakaribiana karibiana ama inakimbiza Dar es Salaam, kwa maana ya vijana ni kundi kubwa katika idadi hiyo ya watu. Sijui kwa kijana ambaye anatazama na anakuwa na shauku ya kufanya kazi kwenye mradi, labda ungeweza kutupitisha tu kwamba ni maeneo gani hasa ambayo na fani zipi ambazo zinahitajika kwenye mradi na kazi kama hizo.
Kwenye mradi wetu kuna fani ambazo zinawahitaji wahandisi au wataalamu, engineers, kuna fani zinazohitaji matechnician, na kuna fani zinazohitaji maartisan au mafundi mchundo.
Na kuna fani nyingine inahitaji tu nguvu kazi, kwamba mimi nakupatia atoe nguvu kazi yake ili tuweze kufanikisha ujenzi wetu. Kwa hiyo inategemea sasa na kijana yeye ana uzoefu gani kwenye eneo gani. Na ninaposema kwenye upande kwa mfano wa artisan pale utakutana na makapenta, mafundi chuma, na watu wengine mbalimbali ambao ni mafundi ujenzi. Na kitu ambacho mimi nimejaribu kujifunza kwa muda mfupi kupitia maeneo haya, huku kuna mafundi wengi sana wa ujenzi. Hata ukienda kijijini, hizi kambi ukiziona zinajengwa na mafundi ujenzi kutoka vijiji husika. Ukienda Bukwimba pale ni vijana wa pale pale Bukwimba wanaohusika kwa asilimia kubwa kujenga hizo kambi. Kwa hiyo kuna hazina kubwa sana ya vijana ambao wana uzoefu mkubwa kwenye masuala ya ujenzi. Kitu kingine, kama tunavyokadiria, mradi huu utaajiri watu 11,000. Na nategemea katika watu 11,000 inawezekana vijana wakawa ni zaidi ya 90%. Na hao ni vijana ambao wataajiriwa moja kwa moja kwenye mradi huu. Lakini kuna kitu kingine ambacho kuna watu ambao watahusika moja indirect, ambao hawatahusika moja kwa moja kwenye mradi. Hao ni watoa huduma mbalimbali. Hapa Fela wakati tunakuja na sasa hivi ukiangalia biashara inayofanyika ni kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa. Wakati tunakuja hata kutafuta mgahawa ilikuwa ni kazi, lakini sasa unaona migahawa ni mingi inaendelea kujengwa. Kuna huduma mbalimbali akina mama wanazitoa za chakula. Kuna vijana ambao sasa hivi wamejiajiri hapa kama bodaboda. Kwa hiyo wanaendelea kuongezeka. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo yatakuwa na ajira za moja kwa moja, na vile vile wananchi hawa vile vile kuna fursa sasa za zisizokuwa na ajira ya moja kwa moja kama hizo za mabodaboda, mamalishe na watoa huduma wengine mbalimbali kama guest house na vitu vingine. Kwa hiyo sasa mimi ningewaasa vijana waangalie hizo nafasi, hizo opportunity au hizo fursa kwenye maeneo hayo. Ukiangalia sasa hivi kwa mfano kwa miradi iliyopita mpaka sasa tumelipa karibu bilioni 168 kama mshahara kwa wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye miradi hiyo. Na kwa hapa tunategemea biashara kubwa itakuwa kwenye ajira, ya pili hata kwenye ugavi. Unaposema kokoto inatolewa kwenye kware, kumbuka hapo katikati kuna watoa huduma wasafirishaji wa magari. Kwa hiyo wenyewe lazima wapate fursa, madriver na watu wengine. Ukitoa simenti Dar es Salaam, simenti mwenye kiwanda anazalisha. Pale katikati kuna mtoa huduma wa biashara ya magari, transporters. Kuna clearing and forwarding. Kwa hivyo hizo ni fursa mbalimbali ambazo zina associate na utekelezaji wa hizi mega mega project. Yes. Na kwa mfano mathalani kwa kipande hiki kutakuwa na mifuko milioni 5.4. Sasa ukigawa kwa maroli ya simenti itakayotumika, ukigawa kwa maroli ni maroli mangapi yatakayobeba hiyo simenti?
Ya simenti hiyo.
Kuna nondo karibu milioni 77 kilogram ambazo zitazalishwa kwenye viwanda vyetu vya ndani. Kuna nondo inaitwa BS 500, standard BS 500. Hiyo inazalishwa na viwanda vyetu vya Tanzania. Kuna viwanda sasa hivi vina uwezo wa kuzalisha hiyo nondo. Sasa mzalishaji haleti site. Na angalia distance ya kutoka Dar es Salaam kilomita 1219 ni parefu. Kuna maroli mangapi yatahusika kwenye usafirishaji wa mizigo hiyo? Kuna madrivers wangapi watahusika? Je, storage ngapi zitahitajika kwenye mradi huu? Inawezekana mkandarasi akawa hana uwezo wa kuwa na hizo storage, lakini ni fursa kwa watu wengine kuanza kusogea kwenye maeneo hayo.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio ni Injinia Machibya Masanja, kama ambavyo umemsikiliza hapo, ametueleza mengi sana kuhusiana na kipande hiki cha reli ya kisasa SGR kuanzia Mwanza mpaka Isaka chenye jumla ya kilomita 341. Amezungumza mambo mbalimbali ikiwemo hata fursa za uwekezaji, lakini pia fursa za kibiashara ambazo zinaambatana na mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa. Lakini zaidi ya hapo amegusia eneo la ajira ambalo litakwenda kuchukua vijana wengi wa eneo hili la kanda ya Ziwa na Mwanza yenyewe. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Bado tuko Mwanza katika kipande cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Reli na Matukio inaendelea, mtazamaji.
Hivi unajua haujui? Basi ngoja nikujuze mama. SGR ni reli ya kisasa na ya kwanza Afrika Mashariki na Kati itakayokuwa na uwezo wa kupitisha treni ziendeshazo kwa nishati yenye mwendo kasi usiopungua kilomita 160 kwa saa.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, kama ambavyo umemsikia Injinia Machibya, meneja mradi wa kipande hiki cha tano cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa cha Mwanza mpaka Isaka, amezungumza. Uwepo wa mitambo kama hii inaashiria kwamba tuko vizuri katika eneo la maandalizi ya kuelekea kuanza rasmi kwa shughuli za ujenzi. Utakumbuka mtazamaji, thamani ya mkataba wa kipande hiki cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa cha tano ni shilingi za Kitanzania trilioni 3.0617. Bila shaka kila ambaye anafikiria maendeleo atakuwa anajiuliza uwekezaji huu wenye gharama kubwa una maana gani? Swali hili linanifanya nibishe hodi katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, kampasi ya Mwanza. Nakutana na Dr. Fulgence Dominic Warioba, mhadhiri kutoka idara ya uchumi. Baada ya kuketi na kuzungumza, anataja matokeo ya kiuchumi ya utekelezaji wa mradi huu wa kihistoria. Dr. Warioba pia anaeleza ni kwa kiasi gani lengo la serikali kulifanya jiji la Mwanza kwa kitovu cha uchumi wa eneo la Maziwa Makuu linawezekana kupitia mradi wa ujenzi wa reli hii ya kisasa.
Matokeo chanya ni mengi. Kwanza tuchukulie wakati wa ujenzi. Wakati wa ujenzi tunajua kuna vijana watapata ajira moja kwa moja pale, ambayo ni ajira ya inaitwa seasonal, ajira ya vipindi fulani, seasonal employment. Kuna vijana watakuwa pale kwa ajili ya kuendesha maskaveta, kuendesha mitambo ile inayofanya kazi pale. Wale vijana wanalipwa fedha, lakini wale vijana wanahitaji chakula. Kuna watu wa huduma ya chakula, mama ntilie, watafanya kazi. Sasa itakuwa kitovu kwa sababu tunaona reli ikitoka bandari ya Dar es Salaam mpaka bandari ya Mwanza, na hapa inatumika kwa muda wa saa 7, mzigo umekwisha fika Mwanza. Kwa hiyo badala ya Rwanda, wafanyabiashara wa Rwanda, Burundi, Kongo kwenda mpaka Dar es Salaam, watakuwa wanaishia Mwanza. Kwa hiyo kama wanaishia Mwanza, manake watahitaji pia accommodation, watahitaji yani kuna vitu vitahitajika. Na kama vitahitajika, manake Mwanza inabidi sasa ijiandae kuhakikisha kwamba inaweza ikasapoti wingi wa watu wanaokuja kufanya biashara. Sasa itakuwa Mwanza ndiye mfanyabiashara kati ya hizi nchi. Kwa nini? Kwa sababu hapa ndipo anapokuja kuchukulia bidhaa. Kwa kama anakuja kuchukulia bidhaa hapa, obviously hatafika tu na kuondoka. Atafika, kuna mambo ya kufanya, labda fomu za kujaza na nini ili kuhakikisha mzigo unaenda kiusalama zaidi. Sasa atahitaji sehemu za kulala. Kwa hiyo kama ni swala la hospitality, maana yake litakuwa kwa Mwanza.
Mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, hii ni sehemu tu ya matokeo ya utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha Mwanza hadi Isaka. Hawa ni baadhi ya mamia ya vijana walionufaika na fursa za awali za ajira.
Kwanza tunaishukuru serikali yetu kwa sababu huu mradi wameleta huu mradi, watu pia walioko kando kando wananufaika na huu mradi kwa namna moja au nyingine.
Kwa kweli tunamshukuru Rais kwa sababu ametupatia ajira. Kifupi tunanufaika na hii ajira kwa sisi vijana, kwa sababu awali ya hapo tulikuwa tupo tunalandalanda, ila napozungumza muda huu tupo sehemu husika ya kazi kama tunavyoonekana hapa, tunashughulika kuijenga nchi yetu.
Kuhusiana na kazi hii au mradi huu kuanzishwa, kuna faida nyingi zitakazopatikana. Faida ya kwanza, mimi mwenyewe na familia yangu, lakini hata jamii inayotuzunguka hapa watapata faida nyingi.
Sisi tunashukuru kwa serikali kuanzisha mradi kama huu, kwa sababu tumeweza kupata ajira na watu wengi watapata ajira. Kwa hiyo tunaishukuru serikali.
Mnyororo wa faida za mradi hauishii tu kwa vijana hawa. Hata jamii zilizoko kando na mradi zinakiri kuwa katika hatua hii ya awali tayari mradi umepelekea mabadiliko makubwa, kama anavyoeleza Bwana Amin Salum, mwenyekiti wa kitongoji cha Magogote kilichopo kata ya Fela.
Lakini tunaona kama sisi wenyeji wa hapa kuna kitu kimeongezeka. Moja ya vilivyoongezeka ni kwamba hapo awali kabla ya ujio wa mradi huu kulikuwa na watu ambao wanamiliki nyumba lakini hazina wapangaji. Kwa moja ya kitu kilichobadilika ni kwamba nyumba zote zimejaa wapangaji na wenye nyumba wananufaika kwa kupata kipato kupitia nyumba walizowekeza, na mpaka nyumba zimekuwa ni chache kwa ajili ya watu walioko hapa.
Kama ushahidi wa kusindikiza maneno haya, naambatana na Bwana Amin Hadi kwa Mama Winfrida Mayunga, mkazi wa kata ya Fela na mmiliki wa nyumba za kupanga.
Nzuri.
Tunashukuru bwana.
Karibuni.
Asante sana. Unaona kuna mabadiliko gani na hali ilikuwaje mwanzo na ukilinganisha na sasa hivi?
Mabadiliko ni makubwa. Hiyo nyumba yangu hiyo ilikuwa haina wapangaji na ilikuwa inakaa hivyo hivyo, natupia kama ni vyakula au mitakataka yoyote inakaa. Na hiyo nayo ilikuwa haina mpangaji. Kwa hiyo nilikuwa nimebaki mimi hii nyumba moja, naishi peke yangu na nina kijana mmoja na binti mmoja. Kwa hiyo hizi nyumba zote zilikuwa hazina watu. Lakini baada ya ujio wa reli, kwa kweli ishara Mwenyezi Mungu tunashukuru, watu wamekosa mpaka mahala pa kukaa. Wanatamani hata jikoni wapange.
Na katika maeneo haya labda kodi zinasimama namna gani? Kuanzia shilingi ngapi mpaka shilingi ngapi?
Kwa mimi hii nyumba kodi kidogo imekuwa kuna unafuu. Mara ya kwanza nilikuwa nakodisha kwa shilingi 10,000 10,000, lakini sasa hizi kuna nakodisha kwa shilingi 15,000 chumba hiki kimoja.
Lakini ingekuwa ni ngumu kupangisha kwa shilingi 15,000 mwanzoni.
Ilikuwa ni ngumu sana. Watu wanapanga kwa 10,000 kwa 5,000. Labda ukilingana na hali ya nyumba jinsi zilivyokuwa, ilikuwa ni utata, hata kupata wapangaji ilikuwa ni hakuna. Kwa hiyo saizi kwa kweli ni kushukuru Mungu, ujio wa reli umeleta mafanikio mema na ni mengi kwa ujumla.
Mtazamaji, upo usemi wa kuwa maendeleo ni sharti yaguse maisha ya watu. Kwa mfano wa mama huyu, kuna kila sababu ya kusema kuwa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa umeleta afadhali ya maisha kwa jamii zilizoko kando ya mradi.
Sasa hivi yani inanisaidia ni pakubwa. Mimi wakati mwingine nilikuwa nakosa kulingana na hali yangu hata hela ya dagaa. Lakini sasa hivi ishara Mwenyezi Mungu inakubarika. Vyumba vinne 15,000 15,000 nina shilingi 60.
15 15 60,000.
Kwa hiyo nina uhakika wa kupata dagaa, ni mwezi mmoja.
Na huo ni mwezi mmoja.
Nina uhakika wa kupata dagaa na nina uhakika wa kupata chakula. Nashukuru kwa kweli.
Hongera sana. Mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, huu ni mwanzo tu, kwani utekelezaji wa mradi kwa kipande hiki cha Mwanza hadi Isaka katika kipindi chote cha miezi 36 unatarajiwa kutengeneza fursa za ajira za moja kwa moja zipatazo 11,000, huku ajira zisizo za moja kwa moja zikikadiriwa kufikia 88,000. Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada kwa leo hii katika kipindi chetu cha Reli na Matukio. Kumbuka tulikuwa tukiangazia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha 5 cha Mwanza mpaka Isaka. Tumezungumza na injinia, amekufahamisha kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu mradi wenyewe, lakini pia vile vile tumezungumza na wana Mwanza namna ambavyo wanafaidika kutokana na mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa, mara hii ikiwa ni mapema kabisa, mradi ndio kwanza unaanza. Lakini pia vile vile umetazama mtazamo wa kiuchumi kuhusiana na mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa katika eneo zima hili la ukanda huu, kanda ya Ziwa. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea, kwa niaba ya kitengo cha habari na uhusiano cha shirika la Reli Tanzania kutoka mzunguko maarufu kabisa katikati ya jiji la Mwanza, mzunguko wa samaki. Hatuna la ziada, tukutane tena katika kipindi cha Reli na Matukio wakati mwingine. Kumbuka kazi inaendelea.